Vipi, mnafahamiana naye?
Ni kaka yangu. Hajafurahishwa na hicho alichokiona hapa.
Basi sawa.
Karibu.
Sasa mbona kama umekasirika?
Lazima nikasirike kwa kitendo ulichonifanyia. Kukasirika mimi ni lazima.
Hamna, yule ni kaka yangu.
Ndio, kaka yako yule mnakutana barabarani.
Kaka yako?
Eh?
Si ndivyo?
Hamna, amenipa tu namba kwa sababu hatujaonana muda mrefu.
Kumbuka mimi hukuniambia kabla,
Una kaka yako tumekaa na wewe muda mrefu tu nimekaa na wewe.
lakini haukuwahi kuniambia hata siku moja kuwa una kaka yako. Kwa hiyo umeamua mimi kunidanganya.
Hamna, siwezi kukudanganya.
Pokea simu. Simu siyaita hiyo, pokea.
Halo?
Vipi, mmeshamalizana na huyo kaka yako? Vipi, mbona uongei? Halo? Halo?
Basi nisamehe.
Eti nikusamehe? Yaani imekukuta na mwanaume, alafu pia hapo hapo unanidanganya kwamba yule sio mwanaume wako, alafu leo kirahisi tu eti nikusamehe. Eh?
Nisamehe, sirudi tena.
Mimi siwezi kukusamehe.
Hamna basi, ndio kwanza huyu tu mmoja, ndio mimi nakupenda wewe peke yako.
Sawa, umesema kwamba eti nikusamehe. Sawa. Mimi nimekukuta na yule. Huko nyuma najua labda kuna wengine.
Hamna, mimi nakupenda wewe tu, huyu tu alinisimamisha tu pale barabarani. Shetani tu alinipitia. Nisamehe basi.
Yaani unanichanganya. Unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda. Lakini unanifanyia vituko tu.
Nisamehe basi.
Sawa, mimi nimekusamehe.
Kweli?
Ndio.
Ay, asante, asante sana. Kweli kabisa.
Kweli kabisa nimekusamehe.
Una kinyongo chochote na mimi? Kweli kabisa unisamehe.
Mimi nimekusamehe kabisa kabisa.
Asante sana. Ndio maana nakupenda.
Ila lisijirudie tena.
Haiwezekani.
Kweli kabisa.
Ndio maana mimi nakukubali kweli.
Asante sana.
Nakupenda sana.
Kweli?
Kweli, yani jinsi ningekuangalia unazidi kunichanganya.
Basi acha wivu wako.
Kweli?
Tusigombane tena.
Kweli kabisa.
Vipi mambo vipi?
Karibu.
Poa. Unaenda wapi?
Nilikuwa naenda hapo dukani kuchukua vitu ile nje kupika.
Mgeni. Mambo.
Twende, karibu.
Poa, mzima.
Mzima, sijui wewe.
Salama.
Kangu jambo.
Hajambo.
Nilikuwa nimekumisi yani, umejuaje kuja?
Na mimi nimekumisi pia, ndio maana nimekufuata.
Hamna mambo mengi tu siwajua.
Ndo nimekaribia mgeni.
Ah, sawa. Karibu. Kama unavyojua. Mgeni njoo mwenyeji apone.
Wewe nawe, mimi sina kitu hapa.
Ah, sawa, karibu.
Asante.
Pengine ulikuwa unata nani tena?
Halo. Sipo sehemu salama, nitakupigia. Subiri nitakupigia baadaye.
Hey, wifi uko na nani?
Rafiki yangu tu huyo.
Eh, shoga, mlete tuone, ngoja tuone.
Hapa rafiki yangu. Subiri kwanza, subiri nikueleze.
Ngoja tu. Si kabisa my husband, afu namba kakaangu.
Basi subiri tuongee.
Kwa hiyo inamaanisha unamchiti kakaangu au sio?
Hapana.
Ah, naomba mchiti kakaangu eh.
Amna.
Naomba uondoke, shika.
Subiri kwanza.
Taarifa nimekwambia nitafikishia kaka.
Kakako simchiti.
Naomba uondoke.
Subiri sasa tuongee sababu ya simu.
Tena naomba uondoke. Na hizi taarifa nakwambia nitafikishia kaka.
Subiri kwanza nitakupigia. Tuongee.
Nenda bwana eh. Kaka, afadhali nimekuona. Filo si ndo kaja nyumbani. Kuja nyumbani nikampokea. Tukakaa pale tukapiga story. Kidogo simu yake ikaita. Namwambia mtuone, ananiambia au rafiki yangu tu. Mimi sijaamini kweli, nikampokonya ile simu. Kuipokonya ile simu imesave my husband. Mwisho au kakangu mwenzangu na namba imeisha 76.
Mimi sina namba ambayo inaishia na 76.
Kaka basi yule anakuchiti. Nilikwambia yule mwanamke sio kuwa naye.
Kwa hiyo wataka uniambie wewe katika simu yake umekuta kuna namba imeandikwa my husband.
Ndiyo imeandikwa my husband.
Sasa hapa mimi naanza kupata picha.
Ndiyo kakaangu nilikwambia yule mwanamke hakufai.
Unachokisema kwamba kiko serious?
Ndiyo kiko serious kabisa na uhakika nacho.
Da, nashukuru kwanza dadangu kwa kuja kunipa taarifa. Najua unanipenda kwamba mimi kaka yako siwezi kwenda sehemu ambao kwenye shimo wewe ukaniangalia.
Kweli kakaangu.
Kwa hili jambo lililotokea lazima nifanye.
Ndiyo wewe fanya kitu tu. Kakaangu fanya vyovyote uwezavyo.
Basi sawa, ngoja mimi niende huko, ila nikirudi atanijua mimi ni nani.
Haya kakaangu.
Haya, naenda.
Haya.